Tulikuwa tunashindwa kuchangia kwa umoja zaidi na kwa nguvu zaidi kwa kuto kuwaamini walimu. Kile tunachochangia, je, kitafanya kazi sawa sawa?
Hii ni shule ya Airport pamoja na Pambogo, shule za msingi zilizopo hapa ndani ya jiji la Mbeya, miongoni mwa shule ambazo zinatajwa kuwa nyuma katika kuandaa chakula kwa watoto, hali iliyowafanya sasa jiji la Mbeya kuwaita wazazi pamoja wakishirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo shirika la Helvetas Tanzania. Kwa mujibu wa tafiti zilizozungumzwa hapa na afisa lishe wa jiji la Mbeya, anasema karibu 50% ya watoto waliopo katika shule hizi za msingi wanakuwa na upungufu wa damu kutokana na lishe duni wanaoipata kupitia vyakula wanavyokula maeneo ya shule, na kufanya sasa kuandaa mpango pamoja na sheria ndogo ndogo ambazo zitakwenda kuwalazimisha wazazi kuanza kuchangia vyakula katika shule hii na watoto waweze kupata lishe bora ili kuondokana na udumavu ambao unaweza kuwaletea shida hapo baadaye. Kutoka hapa katika shule hizi za msingi Pambogo na Airport, mimi ni Enoch Kifumbo wa W News.
Tumefanya tafiti mwaka juzi kwa wanafunzi wetu. Katika wanafunzi 100, 50% ya watoto wana upungufu wa damu. Kwa maana ya kwamba wana damu chache kulingana na mwili unavyohitaji. Kitendo tu cha kuwa na damu kidogo, damu pungufu, moja kwa moja mtoto huwezi kuelewa darasani. Tukumbuke damu ndio inayohusika kuuendesha mwili. Yaani damu ndio itakayosafirisha oxygen kutoka kwenye mapafu kupeleka kwenye ubongo, huu ubongo unaosoma. Damu itahusika kusafirisha virutubishi kupeleka kwenye ubongo, ubongo utumie vile virutubishi kwa tendo la kujifunza elimu mpya. Sasa damu yenyewe hiyo mtoto hana, na ndio sababu tumekuja. Tunaelewana vizuri ili tuelimishane. Kwanza uwe na elimu. Umuhimu wa mboga mboga mwilini ni nini? Umuhimu wa matunda mwilini ni nini? Umuhimu wa maharage, umuhimu wa karanga, uelewe. Ukishaelewa uamue unampa mtoto wako ale kisheti au bora uchangie karanga ziungwe kwenye chakula cha mtoto. Wewe kama mzazi uamue na ulisimamie.
Mheshimiwa DC, tumekuwa tukipambana sana na swala la lishe mashuleni, lakini kwa bahati mbaya shule yetu ya msingi Pambogo imekuwa na wastani mbaya sana wa mahudhurio na ni wawasilishaji wa chakula kwa watoto wetu.
Kutokana na elimu tuliyopata leo hii imetuhamasisha tupate nguvu zaidi ya kuamini kwamba kumbe inawezekana tunachochangia kweli kitaenda kufanya kazi sawa sawa, kwa sababu serikali imeinuka kutoka ofisini na kutufuata hapa, kuliko tulikuwa tunashindwa kuchangia kwa umoja zaidi na kwa nguvu zaidi kwa kuto kuwaamini walimu. Kile tunachochangia, je, kitafanya kazi sawa sawa? Kwa hiyo kwa leo hii kutokana na elimu tuliyopata, ninaamini kwa kweli tujitahidi tu kuchangia ili watoto wetu waweze kupata chakula kinachofahamika vizuri na kinacholeta afya kwa watoto wetu. Vinavyouzwa shuleni vinaleta athari kwa afya za watoto wetu.
Asilimia kubwa ni elimu. Elimu kwamba mzazi mwingine anafikiria kusema labda nikitoa walimu watakula, labda watapeleka makwao watakula, umeona? Kwa sasa kwa elimu, jinsi tulivyopata elimu leo, nahisi tutabadilika. Tutabadilika na tumejua kwamba chakula tunachangia kwa ajili ya watoto wetu, sio walimu tena, wala sio kinaenda sehemu nyingine tofauti. Ni kwamba watoto wetu wapate chakula sahihi ili kuwajenga kiakili na kimwili pia.
Sasa hivi ni saa ngapi?
Sasa hivi ni saa 6 kasoro dakika 16.
Aha, unajisikiaje hapo ulipo toka umekuja mpaka sasa?
Najisikia kulegea legea njaa.
Unasikia njaa eh? Je, ndivyo wote tunajisikia? Hata nyinyi ni watu wazima. Imagine mtoto wako amekuja asubuhi darasani saa ngapi?
Saa 1.
Saa hizi anaweza kusikiliza chochote? Kama wewe unajisikia hivyo, yeye anakuwa anajisikiaje? Mbeya oye!
Oi.
Sasa mnaweza kujua watoto wenu wana hali kuwa na hali gani darasani? Kwa hiyo kazi ya walimu ni kufundisha au kuamsha watoto?
Fundisha.
Tuzungumze. Yaani kule darasani ana kazi ya fundishe au aamshe mtoto aliyelala? Ehe, sasa kama hali yenyewe ni hii tunafanyaje? Ni nini kifanyike watoto wetu wale vizuri mashuleni?
Nafikiri michango itatolewa. Tatizo ilikuwa walimu yamkini wanatudanganya, maana hatujasikia agizo kutoka serikalini kana kwamba watoto wale shuleni.
Kama mimi mzazi, ni wajibu Niwajibike kwa ajili ya mtoto wangu ale ashibe, lakini chakula anachopewa ni kidogo. Akifika nyumbani tena nalalamika njaa. Inamaanisha kuna wengine watoe michango, akishapata chakula kile inabidi ale na wenzie, au tuseme hivi wanaogawia na wale ambao hawajatoa hela. Sasa mimi nitapata moyo gani wa kutoa huo mchango wa debe moja na maharage?
Sasa tu unawaambia nini wale wazazi ambao hawachangi?
Kama tukiwa kitu kimoja, tutoe hizo hela, tutoe mchango, na mimi nitatumika, nitawajibika, nitatoa. Lakini kama wengine hawatoi, mwingine utoe, kweli ni jambo la muhimu hilo.
Mbeya oye! Lakini pamoja na hayo tumeweka utaratibu mzuri na muda si mrefu sheria itakuja na itawabana wale wote wanaokaidi kwa makusudi. Hapo vipi? Hapo vipi?